Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, kuna baadhi ya watu wamehisi huenda bana wana East Africa tumefanyiwa figisu cause tumeangukia pua kwenye tuzo za BET Awards, na watu wengi kuhisi huenda kuna figisu au kuna mambo ambayo yanafanywa ndani ya BET ambayo hayako sawa. You don't know, baada ya msanii hata mmoja tu kutoka hapa East Africa kukosekana kwenye orodha ya wasanii ambao wamechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo kwa mwaka 2020. Nominations za tuzo za BET Awards kwa mwaka 2020 au 2020 zimetolewa tayari na wasanii kadha wa kadha kutoka hapa barani Afrika wamechaguliwa kushiriki. Miongoni mwa wasanii hao ni Burna Boy amechaguliwa kushiriki kwenye kategori ya Best International Act, anachuana na Dave kutoka UK pamoja na innossb kutoka DRC Congo, mkali wa Yope Remix. Bila kumsahau Ninho kutoka Ufaransa pamoja na Sho Madjozi kutoka South Africa, bila kumsahau Sprino kutoka uko nchini Ufaransa pamoja na Stormzy kutoka UK. So anachuana vilivyo kwenye hiyo category ya Best International Act. Watu wengi sana tulihisi huenda hapa tunaweza kuwakuta wakali kutoka hapa East Africa ambao wanafanya vizuri right now, msanii kama Khaligraph Jones, msanii kama Platnumz Diamond, msanii kama Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha. Kategori nyingine ambayo wasanii kutoka hapa East Africa wamechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo ni Best New International Act. Hii ni Viewers Choice. Hapa utakutana na mkali kama Rema all the way kutoka nchini Nigeria, utakutana na Shasha kutoka Zimbabwe, utakutana na Celeste kutoka uko UK, utakutana pia na Young T pamoja na Baxi kutoka UK, bila kumsahau Wate kutoka uko Ufaransa, pamoja na Stacy kutoka Ufaransa pia kwa mara nyingine tena. So hapo pia hakuna mwana East Africa hata mmoja. That's why before nimekuambia kwamba wana East Africa design fulani kama tumeangukia pua hivi. Hii ni baada ya kutotoa mshiriki hata mmoja kwenye tuzo hizo za BET Awards kwa mwaka huu 2020. Sio mshindi, yani mshiriki tu akashindane, eti tumemkosa jamani. Lakini habari njema ni kwamba kutoka DRC Congo tunaye innossb anatuwakilisha vizuri kabisa, hitmaker wa Yope Remix anatuwakilisha vizuri kabisa kwenye kategori hiyo ya Best International Act barani Africa. Hii inahusiana na msanii ambaye amefanya vizuri kimataifa zaidi barani Africa. So innossb pia naye kwa mwaka huu amechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo. Hii ni baada ya BET kuona amefanya vizuri kimataifa zaidi, pamoja na Burna Boy, anachuana na mkali kama Burna Boy. Wewe hapo kura yako sijui utapeleka wapi, sijui itakuwa kwa Burna Boy, sijui itakuwa kwa innossb. Ni wewe tu hapo uchague kunywa au kula. Sasa innossb amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava na hitmaker wa ngoma kadha wa kadha kutoka hapa barani Afrika, Mr 1 Billion, Mr Electricity, Diamond Platnumz alikuja kuacha maoni yake kwenye hiyo post ya innossb. Hii ni baada ya innossb kusema kwamba aliposti Kifaransa, na mimi Kifaransa sijui jamani. Tafsiria hapo alikuwa anamaanisha nini, nadhani unaiona kabisa hiyo caption yake, au tuangalie translation tuone kitu gani alikuwa anamaanisha. Ukiangalia translation kutoka Instagram wanasema kwamba alikuwa anamaanisha hivi: The family, we are nominated for the BET Awards 2020 in the Best International Act category. Blonino is also nominated, so make Congo win this trophy please and please and please. Akaandika kilugha gani hapo sijui, lakini alikuwa anaomba watu wampigie kura yeye pamoja na Ninho. Ukiangalia uraia wake inaonyesha anatokea Ufaransa, lakini pia unajua Kongo na Ufaransa kidogo ni nchi ambazo anaweza kusema zina undugu fulani hivi. That's why Wakongo wengi wanaenda kuishi huko Ufaransa. Unaona msanii kama Fally Ipupa anaishi zake kule nchini Ufaransa na wasanii wengine kadha wa kadha. So anamwombea pia bro wake au rafiki yake ndugu yake mwenye asili ya Kongo Ninho, pia naye mumpigie kura aweze kushinda katika tuzo hizo za BET Awards kwa mwaka huu 2020. Diamond Platnumz kwenye sehemu ya comments hakuwa mchoyo, alikuja na kumwombea mazuri kabisa na kumwombea mema innossb ili tuzo hiyo iweze kuja nyumbani hapa hapa Afrika Mashariki na Kati. Alikuja kwenye sehemu ya comments na kusema kwamba let's bring that home, akaweka emoji za fire, akaweka emoji ya dunia katikati, akaweka emoji za fire mwisho pia. innossb akaja kumjibu kwamba yes, I need your push on this Simba, kwamba Diamond Platnumz nahitaji unipush kwenye hili. So innossb anamwomba Diamond Platnumz amwombee kura au amwombee watu wampigie kura katika tuzo ya BET Awards kwenye kipengele hicho cha Best International Act. Ebana, Mumpigie kura innossb aweze kuibuka kidedea katika tuzo hizo. Hakuwa Diamond Platnumz peke yake, watu wengi sana kutoka hapa East Africa walienda kumpongeza innossb kwa kuweza kuchaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo. Mojawapo ni meneja wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Sallam SK, alikuja na kusema kwamba hongera sana innossb na watu wengine kadha wa kadha. Mfano Mkubwa Fella pia alikuja na kumwambia kwamba safi mwanangu, hiyo nayo hatua. So watu wengi au wasanii wengi au viongozi wengi kutoka Wasafi naona hapa walikuja kuacha maoni yao na kumtakia makubwa innossb kwenye hizo tuzo za BET Awards aweze kuibuka mshindi au kidedea. So Burna Boy amekuwa king'ang'anizi kweli kweli. Mwaka huu pia amechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo, huenda anaweza kuchukua kama watu wakimpigia kura na majaji kuamua yao, anaweza akachukua pia. Maswali mengi ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz, Harmonize, Khaligraph Jones, Rayvanny, Alikiba na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka hapa East Africa, msanii kama Eddy Kenzo na wasanii wote kutoka hapa East Africa ambao wanafanya vizuri, kwa nini hawajachaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo? Na baada ya kuingia kwenye Instagram page official kabisa ya BET, nimeona watu wengi sana wamewashambulia kweli kweli kwa maneno pamoja na kuambia kwamba hawako fair wanavyokuwa wanachagua shiriki au wasanii ambao wanashiriki kwenye tuzo hizo katika vipengele mbalimbali. Mfano naomba nikusomee comments za watu hao, ni watu kutoka mataifa tofauti. Kuna watu kutoka Nigeria hapa wamefurahi baada ya kuona wasanii wao wamechaguliwa. Kuna watu kutoka DRC Congo, kuna watu kutoka East Africa, kuna watu kutoka South Africa na nchi nyingine kadha wa kadha. Mfano naomba nianze na huyu anaitwa Meno Kid, yeye alicomment kwenye moja kati ya posti ambayo hawa BET walimposti Burna Boy kuwa naye pia amechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo za BET Awards kwa mwaka huu 2020. Huyu alikuja na kusema kwamba Mr Copy and Paste, kwamba Burna Boy ni Mr Copy au mzee wa kucopy and paste. Kumbuka tu Burna Boy amekuwa akisample ngoma za wasanii wengine kadha wa kadha na kutengeneza ngoma zake kama Anybody na ngoma nyingine kadha wa kadha. So huyu amekuja na kumchamba, huenda ni mtu kutoka huko nchini Nigeria na ni shabiki huenda wa Davido au wa Wizkid. Kumbuka mashabiki wa Davido right now hawapatani kabisa na Burna Boy. So that's why amekuja kuacha maoni yake hapo na kusema kwamba Mr Copy and Paste, kwamba Burna Boy ni mzee wa kucopy and paste na pia amechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo. Kwa nini? Huyu anaitwa Manuel Sexy Keys alisema fake scheme Grammy will never roll. Kwamba yeye anamaanisha kwamba huo mchongo bana, mchongo wa BET huo ni fake. Anaitwa Solomon anauliza where is Davido jamani? Davido yuko wapi? Davido naye yupo, hajachaguliwa. Anaitwa Captain alikuja na kusema kwamba this shows how much African Lion Diamond Platnumz is hated throughout, kwamba hii inaonyesha jinsi gani simba wa Afrika Diamond Platnumz anachukiwa sana. Ni comment ya Captain Nicholas Winning, yeye alikuja na kusema kwamba always Nigerians, where is Diamond Platnumz? Akaweka alama ya kuuliza kwamba kila siku wa Nigeria tu, Diamond Platnumz yuko wapi? BET Africa, BET akawatagu wote. We are very disappointed down. BET Awards, best performer in Africa is Diamond Platnumz. Where is he? Diamond Platnumz yuko wapi? So anauliza kwamba Diamond Platnumz yuko wapi? Huyu anaitwa Efra anasema kwamba Diamond Platnumz Mr Levels, where is he? Diamond Platnumz yuko wapi jamani, Mr Levels? Mwingine anaitwa Ahmed Mahundi, yale kuja na kusema kwamba this all bullshit, akatukana akasema without Diamond Platnumz, kwamba hizi tuzo hazina maana yoyote kama Diamond Platnumz hajanominatiwa katika tuzo zenu. Huyu anaitwa They nini Kenya, anatokea Kenya huyu, anasema kwamba no way this time around Khaligraph more than anyone in this world, can you be fair at least for once? Kwamba jamani, safari hii Khaligraph Jones alikuwa anafaa kabisa kuwemo kwenye hizi tuzo, lakini kwa nini hamjamuweka jamani? Kitu gani kinaendelea? Hii sio fair kabisa. Anaitwa Jayvani anasema now we know how Diamond Platnumz is hated by kwamba sasa hivi tumejua sasa jinsi gani Diamond Platnumz anachukiwa kila mahali. Itsefra alirudi kwa mara nyingine tena akasema Diamond Platnumz ni moto. Kiswahili ni mbongo huyu bila shaka. Alisema Diamond Platnumz is fire. Mwingine anaitwa Noblai alikuja na kusema kwamba there is something people don't know about this award. It's your obligation to know artists are to apply for the categories. Akawatag pale BET Africa will not make a way to put Diamond Platnumz or Davido or Khaligraph Jones in the category while are not willing. Mwingine anaitwa nani? Jamani, naona comments nyingi hapa, Watu wengi wamekuwa disappointed baada ya kuona wasanii wao hawapo katika kategori hiyo ya Best International Act. Ndio kategori ambayo wasanii wengi kutoka hapa barani Afrika wanaitolea macho sana, kwa zile iliyobaki ni wasanii ambao wanachipukia. So baada ya kuona msanii kama Davido hayupo, msanii kama Wizkid hayupo, msanii kama Diamond Platnumz hayupo, naona hapa watu wengi kutoka sehemu tofauti barani Afrika wamekuwa disappointed baada ya kuona wasanii wao hawapo katika hizo au hawapo katika hiyo orodha ya wasanii ambao wamechaguliwa kushindania au kuwania kwenye tuzo hizo za BET Awards. Wewe maoni yako ni yapi? Unaona watu wanafanya fair au ni unfair au kuna kama mchezo tunachezewa wana East Africa? Maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.